Unasikiliza Midundo Radio on www.midundoradio.co.tz. Sauti ya Afrika Mashariki.
Kabla ya hapo, tunajua kilichotuleta hapa sio kingine ni kuenzi miaka 10 tangu atutoke, sio mwingine bali ni baba yetu Remmy Ongala. Lakini yote haya yasingeweza kutokea bila kuwepo uratibu wa kuweza kusimamia shughuli nzima kufikia hapa tulipofika. Yeah, kwa support kubwa ya Alliance Française, Basata, Kiwango Security, VJ mwenyewe Baba Africa Jazz, shukran DJ Maji Maji. Kwenye stage sasa namwita kwenu sio mwingine bali ni Aziza Ongala aje atoe mawili matatu kuweza kutuweka sawa kabla Bongo Beats kuja kufanya vitu vyao chini ya Tony. Tony nani? Muda mfupi mtajua. Yeah, shusha kwa Remmy.
Deni la usingizi lazima kuzilipa. Usingizi na kudai ajue sehemu gani umelala.
Jamani, tunamtambulisha mtu ambaye hajazoea kusimama jukwaani kuzungumza, hajazoea kuwa mwanamuziki, lakini alizaliwa kwenye muziki, akakua kwenye muziki, na sasa hivi anamuenzi baba yake akiwa ndio kiongozi wa hii festival, Aziza Ongala. Naomba mumwachie aseme anachoweza, naomba msimcriticize. Yeye sio mtu wa kuzungumza jukwaani, sio mwanamuziki, lakini alizaliwa na maestro Remmy Ongala. Na mimi nashukuru sana kumtambulisha. Kwa sababu gani? Mimi nilibahatika wakati nimekutana na Remmy mara ya kwanza na Tony ambaye yuko hapa, huwa hapendi nimlete jukwaani, lakini yuko hapa. Wakati nakutana nao mara ya kwanza, Kaaziza kalikuwa hapa kako hivi, mimi tayari nilikuwa mtu mzima, niko jukwaani. Kwa hiyo nafurahi sana kumuona hapa jukwaani leo akisimama kwa niaba ya baba yake na kuendelea kumwenzi huyu mtu ambaye alikuwa wa kipekee sana kwenye sanaa. Naomba mpige makofi mengi sana kumkaribisha Aziza aseme machache.
Hamjambo Dar es Salaam. Naomba mnisamehe sauti yangu kidogo imeenda, lakini ningependa kwa niaba ya familia ya Ongala mnakaribishwa. Huu ni mwaka wetu wa tatu. Kuna watu wengi hawajui kama ili jambo tulilianzisha 2018. Kwa hiyo karibuni, tunajaribu kuonesha kama hapa Tanzania tuna vipaji na kweli tunaweza kuorganize vitu ambavyo viko kwenye standard inayotakiwa. Kwa hiyo karibuni wote, na mwaka huu pia tunaenzi miaka 10 tangu Dr. Remmy Ongala aliondoka. Ameacha vitu vingi vya kujivunia na sitaki kusema mengi, mziki utaongea. Karibuni, asante.
Woyo, big up kubwa kwa Aziza. Sasa basi, kama wewe unapenda mziki wa Remmy na mziki wa Tanzania, sogea, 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 sogea. Waite, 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 waambie tupo pazuri. Bongo Beats.
Jamani, huyu mwingine niliyemshika hapa mkono, huyu ndio Tom Ongala. Huyu ndio anaendeleza mawazo na muziki wa baba yake kwa vitendo. Huyu ni mtoto wa Dr. Remmy akiitwa Tom Ongala, ni mdogo wake Aziza. Na Aziza na wadogo wengine wengi, ana mama yake yuko hapa. Familia bonge ya familia ambayo mimi najisikia fahari sana kuwajua miaka mingi. Na naomba mpige makofi makubwa sana kwa watoto wa Remmy na bendi ya Remmy.
Jamani, makofi mengi kidogo. Tunasema kwamba baba ameondoka lakini watoto wamebaki. Hakika tutaendelea kuenzi kazi yake na kufurahi kwa pamoja kama hivi, na vile vile kutambua mchango wake katika kukuza muziki wa dance hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba muendelee kusupport Ongala Music Festival. Kila mwaka tunakuwa tunakuja na vitu vikubwa zaidi ya.
Asanteni na karibuni sana Bongo Beat. Vitu kwamba usingizi umenichosha.
Unasikiliza Midundo Radio on www.midundoradio.co.tz. Sauti ya Afrika Mashariki.